Bwana Yesu mwenyewe wakati amelemewa na msalaba, waliomsaidia ni Waafrika wengine, na ndiyo maana miaka 2000 si ajabu alisema basi ufalme utahama kutoka Mashariki ya Kati. Hakutaja ila lile taifa hilo kwa wakati ule, ila tumegundua ni hili hapa. Baada ya hiyo sauti kama nilivyokuandikia pale kusikika mara ngapi? Mara nne. Sasa wengi wanajiuliza, je, ni kweli jema laweza kutokea Afrika au Tanzania? Basi leo limetokea. Kwa kizungu wanasema cut the Cape of Good Hope, it has happened today. Jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakalolikuta kwenye hicho kitabu ni ile kweli kuhusu maana halisi ya kanisa. Maana mara nyingi kanisa huwa tunajua ni jengo lenye alama ya msalaba, lakini sisi tumepata ufahamu tukagundua kwamba kumbe kanisa maana yake ni mtu mwenye moyo unayemjua aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo hayo utayakuta humo ndani. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakalolikuta humo ndani, tumekuja kugundua kwamba kumbe, na tumepata ufahamu na utayakuta humo kwamba kanisa kumbe linapaswa kuwa familia. Familia ambayo ina baba, familia ambayo ina mama, familia ambayo ina moyo mmoja. Na ndivyo tunavyoishi sisi tulioko mbele yako leo hapa. Huo ndio ufahamu tuliopata. Lakini pia tumegundua kwamba kumbe ndani ya kanisa hakutakiwi kuwepo na cheo. Maana kukiwepo na cheo mnapigana na kukosoana kila wakati. Na sasa familia, mambo utakayokuta humo ndani ni mambo makubwa matatu. Inatakiwa ifundishe amani, ifundishe upendo usiobagua na ifundishe kuzalisha mambo mazuri. Kwa hiyo sisi tulioko mbele zako na utakayokuta kwenye hicho kitabu, mambo makubwa tunayofundisha ni hayo matatu: amani kwa kila mmoja unayekutana naye, upendo usiobagua kwa kila mmoja unayekutana naye, na pia kuhakikisha kwamba kila mmoja katika familia anazalisha vitu vizuri ambavyo havihatarishi amani katika familia. Ufahamu mwingine ambao tumepata, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakaokuta kwenye kitabu hiki, tumegundua kwamba kumbe ibada ni uzalishaji. Ni tofauti na vile tulivyofundishwa kulia na kuangalia mawinguni mkate udondoke. Kwa hiyo tumegundua ibada ni nini? Ni uzalishaji. Na sisi tunaotuona mbele yako na humo kwenye kitabu utayakuta hayo, tumegundua kwamba wakati Adam bado yuko kwenye kitanga cha mikono ya Muumba wake katika Mwanzo 1:27 na 28, alichoambiwa ni kuzalisha. Alipoumbwa pia akaonekana kwa macho haya katika Mwanzo 2:15, alichoambiwa ni kuzalisha, na akakabidhiwa bustani ya Eden ikiwa na kila kitu, ingawa hakufanikiwa kufanya hivyo. Lakini kumbe tumejua baada ya kitabu cha Mwanzo kuisha, hiyo ibada haikuendelea. Sasa tumerudi kule alikokusudia, kumbe ibada ni nini? Ni uzalishaji. Ndio utayakuta huko ndani. Lakini la sita ambalo Mheshimiwa mgeni rasmi utakuta kwenye kitabu hicho, tumegundua kwamba wajibu wa kanisa kwa jamii na taifa, hasa kwenu nyinyi mlioko madarakani, wajibu wetu sisi ni kuwainua nyie ili mtunge sera na sheria ambazo ni rafiki kwetu. Kwa hiyo sisi tunaotuona mbele zako na utakayokuta hapo kwenye kitabu, kila saa 11 alfajiri tunaamka kuwainua, kuhakikisha kwamba kazi zenu zinakuwa nzuri. Tunaondoa magogo barabarani wanayowawekea, tunaondoa mashimo wanayowawekea, ili mfanye kazi vizuri, kwa sababu tunajua mnatutumikia sisi. Kwa hiyo ndio kazi tunayofanya. Katika kitabu hiki utakuta kila mmoja akikatazwa kuwalaumu ninyi, maana katika kitabu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna aliyewahi kumlaumu mkuu wa mkoa akafanikiwa. Kasome vizuri kwenye kitabu. Wala hakuna aliyewahi kumlaumu rais akafanyaje? Akafanikiwa. Ila aliyemwombea alifanikiwa. Ndivyo tunavyosoma katika Efeso 3:10. Na pia tunasoma katika Timotheo wa kwanza 2:1-4 kwamba tukiwaombea ninyi tunaishi kwa amani na nini? Na utulivu.
Kwa hiyo hayo utayakuta humo kwenye hicho kitabu. Ndio wajibu wetu sisi kwenu, maana tukiwalaumu ninyi wakati sisi ndio tumeandikiwa kupiga falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, tunakosea. Jambo la saba utakalokuta humo ndani, kama mnavyoona ile time series pale, moja imerudi kwenye moja kule, basi tumegundua majira hii tunayoishi ni ya muumba wa kila kitu, sio ya mwana tena. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye ibada tunaenda moja kwa moja kwa aliyetuumba bila care of, maana tumegundua hii majira ni ya kwake na tumeona kufanikiwa katika hilo. Na kulikuwa na hali ya wasiwasi kwamba yumkini hawa hili kanisa hawampendi Yesu, lakini tunampenda. Na ukiangalia pale kwenye time series amepewa heshima yake kabisa. Utaenda uone moja yuko moyo wa mwanzo katika Mwanzo 1:1, mbili yuko kerubi katika Ezekiel 28:15, tatu yuko Adam wa kwanza katika Mwanzo 2:15, nne yuko Musa katika Kutoka 3:10, tano yuko Elia Mtishbi katika Wafalme wa Kwanza 17:1, sita anakuja sasa Bwana Yesu katika Matendo ya Mitume 10:18 aliyepewa kuwasaidia wote wanaoonewa na Ibilisi, ila kuna aliyopata. Ndipo akaja namba 7 pale Adam wa pili, huyo alisikia sauti akiwa Tanzania kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza 15:44 na 45. Anayefuata ni miaka 1000 katika Isaya 33:6. Anayefuata sasa ni jina jipya kama ilivyoandikwa katika Ufunuo 3:12, na sasa amekuja mwenyewe. Hayo utakuta humo, nimeweka pale tu kurahisisha. Lakini pia jambo lingine la nane ambalo utalikuta humo ndani ni kwamba tumegundua basi kwa mujibu wa sauti zile nne ambazo zimesikika hapa, basi kumbe Tanzania ni taifa baba. Maana majira ya sita, majira ya saba, majira mpya ambayo ni zaidi ya hizo sauti saba na sauti ya moyo zimesikika hapa, na kuna mambo makubwa yamefanyika ambayo yamesababisha taifa sasa liwe mti wa matunda mazuri. Lakini pia namba 9, tumepata ufahamu kwamba utimilifu wa uumbaji wa chanzo halisi aliyekuwepo kabla ya chochote, kama tunavyosoma katika Wakolosai 1:17, umetokea akiwa hapa Tanzania. Utakuta ufafanuzi humo ndani. Na kwa kumalizia tu namba 10, Mheshimiwa mgeni rasmi, shamba hasa halisi kwa maana ya moyo mzuri wa Mungu wa kila kitu uko hapa na unaenea kote sasa hivi. Lakini bustani zaidi ya ile ya kerubi ya Eden na ile ya Eden ya Adam na ya Ibrahim iko hapa. Ndio maana unaona mambo yanakwenda vizuri sasa hivi, hata nyinyi mkiwa ofisini hampati shida kama zamani. Sasa haya maana yake nini? Mheshimiwa mgeni rasmi, napomaliza ili nikukaribishe, maana yake ni kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi ni kwamba sasa hija kwa watu wote iko hapa. Tunasoma katika Matendo 8:27 mpaka 39 kwamba kuna waziri wa fedha tunamsoma pale kutoka Kush. Kipindi hicho alikuwa anaenda Yerusalemu kuangalia ufahamu uliokuwepo wakati ule ulikotoka. Maana hija ni kwenda mahali ambapo ufahamu umetokea. Sasa ufahamu kwa kuwa sasa umetokea kwa mashariki halisi, hija iko hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshafanya hivyo mara 5 na tumeona mafanikio ya jambo hilo kwamba ni kweli. Nimalizie kwa ombi, hata kabla hujaja kutukaribisha, maana nisiongee mengi wakati hata hujatukaribisha. Ombi ni kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, huko nyuma anayepokea sauti kama hii niliyopokea, mke wake alikuwa hahusiki, watoto wake walikuwa hahusiki, jirani zake na jamii iliyomzunguka ilikuwa haihusiki, hata taifa lake. Ila sasa hivi ni tofauti. Mimi nikipokea sauti, familia yangu inahusika, hawa wanahusika, taifa linahusika, jamii nzima inahusika. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ninachotaka kusema hapa ni kwamba haya mambo tunayofanya hapa sio ya kidini wala sio ya kidhehebu, ufahamu ni wetu sote. Nitakupa mfano mdogo. Tukienda hija kule ambapo sauti imesikika, mji wa Kigoma, Watu 1000 kwa mji mdogo kama ule, unajua ni wengi wanapoingia pale kama pale, biashara huwa zinabadilika saa hiyo hiyo. Kwa hiyo hatuulizi hapa ni kwa Muislamu au hapa ni kwa Mkristo, wanaenda wanastarehe kila mahali, wanaenda duka la kila mmoja, unakuta ni furaha tu, biashara zimebumu wakati huo. Kwa hiyo jambo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaka niongee kwa urefu kidogo, ili unapotukaribisha hapa basi uwe na wewe umepata picha hasa ya humu ndani kuna nini. Na naomba sasa nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kabisa kukuomba sasa utukaribishe hapa mjini,